Engo kubwa, wana expect vitu vikubwa kutoka kwako. Sasa wewe tumempokea Joshua Mutale kwa mapokeo makubwa ya hali ya juu, tuki expect vitu vikubwa. Sasa anapokuja timu ya hivyo, wakati mwingine mchezaji pressure huwa inamzidi, anashindwa kudeliver kile ambacho anacho. Unanielewa? Ndicho ambacho anapitia Joshua Mutale. Kwa hiyo hii ni pressure ambayo anayo. Anatamani afanye vitu vikubwa kwa wakati mmoja ili wa prove wrong wale ambao labda walikuwa wanamsema vibaya au watu prove wrong na aweze kuverify kwamba yeye ni mchezaji sahihi kuwepo katika klabu hii. Kwa wakati yeye anafanya hivyo, ajitengenezea pressure, anakosa utulivu, anakosa umakini, anakosa vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya kwenye eneo sahihi na wakati sahihi anapokuwa na mpira, anapokuwa uwanjani. Na ndio maana unaona anaweza akimbia na mpira lakini finishing yake ikawa mbovu, anaweza akimbia na mpira lakini final touch yake kwa mchezaji mwenzie ikawa mbovu, au pasi yake ikawa ni unlook pass, ni pasi ambayo haina macho, unanielewa? Ndicho ndio ambacho kinamkuta, lakini otherwise akituliza saikolojia akili yake, akituliza akiwa makini, akituliza moyo na akili, atakuwa mchezaji bora sana.
Ateba Mbida ameonekana kwenye kiwango kibora sana leo, ameweka magoli mawili ndani ya nyavu. Unazungumziaje kiwango cha Ateba Mbida ambaye alizungumzwa afungi siku za nyuma?
Ateba ni mchezaji mzuri sana. Leo umeona ameweza kupata magoli mawili na alikuwa ana nafasi ya kufunga hat-trick leo. Ateba alikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick leo. Kuna moment alipata mbili, bahati mbaya zikaenda vibaya. Lakini umeona amefunga goli la penalti. Baada ya hapo amefunga goli la move kwa kichwa Leonel Ateba, goli bora sana. Lakini second half umeona nafasi ambazo ametengeneza tatu, zimeshindwa kutumika vyema. Kwa hiyo niseme tu ni mchezaji ambaye kama pressure mashabiki yako ambao ndo sisi isipomuingia, akatuliza akili, akajua anachokifanya, akafanyia maelekezo ya mwalimu vizuri, naona anaweza akawa ni mchezaji ambaye ni wa kutumainiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji mzuri ambaye ana good finishing, hasa pressure inapokuwa chini sio kubwa.
Performance ya Che Malone Fondoh watu walikuwa wanalalamika zaidi. Mechi yake ya dhidi ya Al Hilal alikuwa alicheza alitoa boko. Mechi yake hii ya pili kiwango kama kimeshuka.
Che Malone Fondoh, hilo ni tatizo ambalo analo. Kuna quality fulani imepungua kwa Che Malone Fondoh. Ni mchezaji mzuri sana na ame prove kwamba yeye is a good player tangu amejiunga na klabu ya Simba. Lakini kinachoendelea sasa hivi kuna vitu anavifanya unaweza kusema labda ni matatizo labda ya kifamilia anayo au ya kisaikolojia. Kwa hiyo mimi rai yangu niwaambie viongozi wa Simba kukaa na mchezaji, wakae waonae kuna shida gani ambayo inamkuta sasa hivi. Sababu hii mechi yake ya nne anachomesha, anatoa boko kama vile yani mechi yake ya nne hii anafanya makosa kujirudia. Ukiangalia mechi ya Al Ahli Tripoli kafanya the same, mechi ya Constantine katoa pass kwa adui akashindwa kufunga. Mechi ya CX Faction umeona juzi ametoa pasi tukafunga bao la tatu, bao dakika tatu. Lakini mechi ya leo pia unaona kachoma mara mbili nyuma. Wale wangekuwa makini wangescore. Kwa hiyo makosa ni yale ya kujirudia Che Malone Fondoh. To me nadhani kuna moment ambayo anapitia, moment ambayo sio nzuri. Kwa hiyo inawezekana labda ni matatizo ya kisaikolojia au matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo uongozi wa klabu unaweza kukaa naye kumsaidia ili ku uplift kiwango chake, kwa sababu ni top top defender ambaye tunaye. Yeye ni mchezaji wa mwisho, ni center half. Kwa hiyo akifanya makosa kwenye eneo la mwisho unamfikia golikipa, kwa sababu ndio line ya mwisho yeye kumfikia golikipa. Kwa hiyo lazima umakini uongezeke anapokuwa na kaba, umakini lazima uongezeke anapokuwa na kwenye defensive zone.
Watu wamekuwa wanalalamika sana Simba kipindi cha pili cha chini ya kiwango kuliko kipindi cha kwanza.
Sasa tumeshapata bao mbili, alafu kesho baada ya siku mbili tuna game. Unajua Jumamosi tuna game. Leo Juma ngapi?
Alhamisi, Jumatano.
Jumatano, kesho Ijumaa tuko Bukoba.
Alhamisi.
Jumamosi tuna game dhidi ya Kagera. Ushapata bao mbili, sasa ucheze kwa nguvu tena nini? Mpira ni hesabu siku hizi ndugu yangu. Ushapata bao mbili, una mechi baada ya siku mbili. Haina haja watu kuumia kwa sababu kesho Simba anaondoka. Aende Kagera. Akienda Kagera mechi Jumamosi. Leo akitumia nguvu funga bao tano, wachezaji watatu kaumia. Faida iko wapi? Maana yake tungena majeruhi wengi. Hiyo ni mpira wa sayansi tu, tushaelewa.
Dr. Mo, miongoni dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Simba Sports Club wanahusika na kumsaka Kipre JR, wamepeleka ofa kule kwa ajili ya kwenda kuzinyakua saini yake. Naona pengine labda kuna kitu anaweza kwenda kuwaofa wekundu wa Msimbazi Simba katika hili.
Kipre JR atakuwa mchezaji wa tatu kutangazwa na Simba. Atakuwa ni mchezaji wa tatu kutangazwa na klabu ya Simba mara baada ya kumtangaza Feisal Feisal, yes, na wengine wengi. Kwa hiyo niseme tu ni mchezaji ambaye kimsingi
Na Feisal yupo kwenye ratiba zenu?
yupo, kwani asiwepo? Yupo.
Hashimu Ibwe jana amesema kwamba mjapeleka ofa yoyote na wala simu haijaita.
Yeye nikuulize swali. Kwa mfano wakati Mayele anataka kuuzwa, Mayele. Kuna mwana Yanga yote alikubali Mayele anaondoka.
Watu hawakubali.
Sasa that is business my brother. Hiyo ndio password nakupa mzee za Cuba.
Kwa hiyo Kipre atakuwa mchezaji
Watatu kutangazwa mara baada ya
wa kwanza. Nani hapo?
Faila Sufi.
Wa kwanza Feisal, wa pili
Wa pili kuna mshambuliaji mmoja anaitwa Mary Dennis.
Simba tena na mapungufu ya ushambuliaji au mnaongeza nguvu?
Sisi dirisha dogo umezungumzia. Mimi nakupa za Cuba. Wa pili Omedi Dennis. Wa tatu atakuwa ni Kipre Junior Jeyala. Kwa sababu tunajua tunayemwacha.
Sasa yale aliyokuwa akiwafanyia wapinzani, mbona kama mnaonekana mmedhamiria ubaya ubwela?
Yapi?
Yale Kipre aliyokuwa akiwafanyia wapinzani, mnaonekana kama mmedhamiria kufanya ubaya ubwela, kusanya mtendaji, mwenyekiti na kamati zake.
Of course ni mchezaji mzuri, anafaa kucheza Simba, timu namba 6 barani Afrika kwa bora. Ni mchezaji mzuri na sisi anafaa kucheza kwetu. Unajua lengo ni kuchukua kombe la Afrika. Huwezi kuchukua kombe la Afrika wachezaji kama kina Kipre kushindwa kuwasaidi. Yes, kwa hiyo tunamchukuaje kuongeza nguvu kwenye idara ya ushambuliaji eneo la mbele, kwa sababu kuna winga tunampunguza hapa, tunashamjua.
Winga hapa mnapunguza nani huyo kabla hujaondoka?
Kuna winga tafuteni, mnataka kutafuniwa tutafuteni.
Nani anapunguza?
Kuna winga anapunguza hapa, saizi kidogo anaanza kuzingua watu.
Nani anapungua?